A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu Muislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikiwa tuko katika siku ya 12, kuna mengi ambayo kwamba yaliyotokea katika mwezi huu wa Ramadhani ambayo kwamba inatukumbusha masiku ambazo kwamba zimepita katika historia tangu mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupata utume wake na hadi kufariki kwake. Lakini tarehe 12 kuna tukio ambalo kwamba lilitokea, ni muhimu sana Waislamu kuikumbuka, nayo ni tukio ya alwahdatul islamia, yani ya umoja wa Uislamu, au kwa lugha nyingine ni tukio la muakhat, yani tukio la kuwaweka Waislamu kuwa kitu kimoja. Tutaweza kurudi katika na kunukuu yale yaliyotokea na kuyabainisha. Anasema baada an madat 5 ashhur, yani baada ya kupita miezi mitano, ala wusulihim almadina, yani baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufika mjini Madina. Akha Rasulullah baina almuhajirin anfusihim, yani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaunganisha kwanza muhajirun. Ndugu Muislamu, nakumbuka muhajirun ni wale waliohama kutoka Makka na kuja Madina, hawa wanaitwa muhajirun. Ama ansar ni wale ambao kwamba waliopokea muhajirun walikuwa wanaishi Madina. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alichukua jukumu ya kuwaunganisha kwanza muhajirun wao kwa wao, kisha akawaunganisha muhajirun na ansar. Hii ukitaka nukta hii utapata katika kitabu ambacho kwamba kinaitwa kitabu cha Al-Bihar, ambacho kwamba ni juzu ya 19 safha ya 122, kitabu cha Fathul Bari juzu ya 7 210, na kitabu cha Tarikhul Khamis ambaye kwamba ni juzu ya kwanza 35, safha ya 35, na Siratul Al-Halabiyya. Ukitaka historia hii utakuwa ni mwenye kurudi na kuangalia vipi kwa urefu zaidi. Kisha wakanat almuakhat, na kuunganishwa kwa Waislam ilikuwa hivi: baina kullin wa nadhiri, yani baina kila mtu na mwenzake. Yani huyu alikuwa anaunganishwa na huyu, yani watu wanakumbatiana, watu wanakuwa hadi wanahisi kwamba wao ni kitu kimoja. Fakad akha baina nafsi wa Ali, yani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliunganisha na kumkumbatia au aliunganisha nafsi yake na Mtume sallallahu alaihi na afan Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunganisha nafsi yake na Imam Ali. Wa akha baina Abi Bakar wa Umar, na akawaunganisha Abu Bakar na Umar. Wa akha baina Talha wa Zubair, na akaunganisha baina Talha na Zubair. Wa baina Uthman wa Abdirrahman ibn Auf, na akaunganisha pia Uthman na Abdurrahman ibn Auf. Wa baina Hamza wa Zaid ibn Harith. Wa akha baina Salman wa Hudhaifa, na akaunganisha pia Salman na Hudhaifa. Katika riwaya nyingine inasema kwamba Imam Ali alipoona watu wote wameshakumbatiana, wameshaunganishwa pamoja, wamekuwa ni kitu kimoja, akawa ni mwenye kubaki na kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika madhumuni ya riwaya kwamba naona watu wote washaunganishwa, umewaunganisha isipokuwa mimi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akamwelezea Imam Ali kwamba je, hauridhii wewe kuwa manzila, yani kuwa daraja moja ya mimi kuwa ni Nabii Musa na wewe kuwa ni Harun? Kwa hivyo Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam akawa ni mwenye kufurahia katika hali ile, na shahidi zipo, lakini katika riwaya ya kwanza ambayo kwamba tumesoma utapata katika kitabu cha Ibn Mas'ud au Ibn Saad ambaye kwamba ni kitabu cha At-Tabaqat, juzi ya 3 ambayo kwamba ni qismu al-awwal, juzi ya 3 qismu al-awwal au juzi ya 4 qismu al-awwal safha ya 60. Kwa hivyo hii siku ambayo kwamba ni siku ya 12 ni siku ya muakhat, ni siku ya Uislamu kuunganishwa, na ni siku ya kumtambua Muislamu mwenzako na kumpatia Muislamu mwenzako haki yake inavyostahiki. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.